Zari the Boss Lady amewaomba radhi mashabiki wake wa Birmingham nchini Uingereza baada ya kushindwa kutokea katika pati yake mwenyewe ya Zari All White Party ambayo ilikuwa ifanyike Jumamosi ya tarehe 24 huko Birmingham. Sasa Jumapili ametoa sababu za kwa nini hakwenda kwenye pati hiyo, pamoja na kwamba alikuwa ashafika katika mji huo kwa ajili ya kutokea katika Zari All White Party. Kupitia Insta story ameandika hivi: samahani kwa kila mmoja ambaye alijitokeza jana kwa ajili ya White Party Birmingham kuniona, lakini haikuwa hivyo. Bahati mbaya promota hakukamilisha makubaliano fulani ya kwenye mkataba. Nami pia najisikia nimeangushwa kama kila mmoja, sababu nilikuwa nimekaa kwenye chumba changu cha hoteli nikisubiri, na baada ya ahadi nyingi sana haikutokea. Kama makubaliano ya mkataba hayajafikiwa, uwajibikaji hauwezi kufanyika. Bila shaka nitaona wakati mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo, alikaa tu katika chumba, kashajiandaa, kashapendeza, lakini kutokana na kile ambacho walikuwa wamekubaliana na promoter, akagoma kwenda katika pati hiyo, na watu wengi ambao walikuwa wameenda kwa ajili yake hawajaweza kumuona kutokana na hilo. Alikuwa ameongozana na mumewe Shakib, lakini pia katika hiyo party Rayvanny vile vile alikuwa ametangazwa kwamba atakuwepo, naye yupo Birmingham tayari, ila kupitia Insta story naona kwake ni vibe tu. Niliona kama alikuwa shawaka kwa ajili ya kutokea katika hiyo, bila shaka yeye alikuwepo kwa sababu hakuna complaint yoyote ambayo nimeona kutoka kwake, lakini mhusika wa hii party yenyewe Zari hakwenda. Hata hivyo, katika maelezo yake Zari the Boss Lady hajasema sababu halisi ya nini ambacho promoter ameshindwa kukifikia katika makubaliano hayo, kiasi ambacho akagoma kwenda katika hiyo party kutokea. Mara nyingi lakini tunaposikia masuala haya hutokana na pengine kuna kiasi fulani cha fedha ambacho alikuwa amekubaliana ambacho labda promoter hakumalizia. Najua kuna ile unapewa advance alafu baadaye ukifika unatakiwa umaliziwe pesa yako, lakini pengine pesa yake ambayo alikuwa ameahidiwa kumaliziwa kwa ajili ya kukamilisha majukumu yake pengine hakuwa amepewa. Sasa ndo hivyo akaamua kususia pati yake. Mara nyingi it has to do with money.